بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع. صدق الله العلي العظيم. Aya hii Ayatul Adhab naomba ituongoze katika kikao chetu cha 27 katika mlolongo wa vikao tulivyoviita maswali 100 kuhusu Ushia. Na aya hii vile vile ituongoze kwenye kauli mbiu yetu ya mwaka huu wa Muharram wa 1447, kauli mbiu inayosema Karbala sirru intisarina, Karbala ndiyo siri ya ushindi wetu. Tukianza na kwenye maswali yetu 100 kuhusu Ushia, tutakuwa na nukta tano zifuatazo. Nukta ya kwanza ni tafsiri fupi ya Ayatul Adhab. Ayatul Adhab ni aya ya kwanza na ya pili iliyoko katika Suratul Maarij. Lakini nukta yetu ya pili tutajaribu kukumbushana kwa ujumla maswali 26 yaliyopita. Na nukta yetu ya tatu tutazungumzia mashia ni akina nani, man humu shia. Lakini nukta yetu ya nne ambayo ndiyo itakuwa uhalisia wa swali letu la 27, ihtimali ya nne ni ipi kuhusiana na mustakbal wa Uislamu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuondoka duniani. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ihtimali ya tatu ni ipi kuhusiana na mustakbal wa Uislamu baada ya Mtume kuondoka duniani? Na nukta yetu ya tano ni hadithi ya Muhammad ibn al-Hanafiya kuhusiana na Ushia. Hapo itakuwa ndiyo mwisho wa kujibu swali letu la 27 linalosema ihtimali ya tatu kuhusiana na mustakbali wa Ushia ni ipi? Tuanze na aya ya adhabu, Maarij 1-2. Saala sailum bi'adhabin waqi', aliuliza mwenye kuuliza, aliomba mwenye kuomba adhabu, na adhabu hiyo ikashuka kweli. Lilkafirina laisa lahu dafi', kwa wapinzani wa maelekezo ya Mungu na mtume hakuna cha kuizuia adhabu kushuka. Aya hii imemshukia bwana mmoja anayeitwa Al-Harth ibn Nu'man Al-Fihri alipotia shaka kwamba ni kweli Ali ametangazwa na kutawazishwa na kusimikwa rasmi kama kiongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa ali, baada ya kumsimika Ali tarehe 27 mfungo 3 akarudi zake Madina. Wakati amekaa, habari zikatangaa. Amekaa siku moja, akaja bwana mmoja anaitwa Nu'manul Fihri au Al-Harth ibn Nu'man al-Fihri. Alipokuja akamuita, ya Muhammad, wewe ulituamrisha tufunge tukafunga, tuswali tukaswali, tuhiji tukahiji. Hukutosheka na haya yote mpaka unataka kufa, unamchagua mtoto wa ndugu yako ndiyo kiongozi? Je, haya ni yako wewe au ni ya Mungu? Mtume akamwambia, haya ni ya Mungu, si yangu mimi. Akasema, kama haya unayoyasema ni ya Mungu, basi Mungu lete adhabu. Yakashuka mawe yakampiga, akafa pale pale. Ikashuka aya hii tuliyoisoma. Kwa hiyo aya hii inakwenda sambamba ya kwamba utawala na uongozi na usimamizi wa dini na marejeo yetu baada ya Mtume Muhammad ni Aliyun na Ahlul Baiti salawatullahi wasalamuhu alaihim. Na haya ninayoyasema hayako tu kwenye vitabu vya Mashia, yapo kwenye vitabu vile vile vya Waislamu wasiokuwa Mashia, kama vile Shawahidu Tanzil ya al-Imamu al-Huskani au al-Haskani, Asiratu al-Halabiyya ya Ali ibn Burhan ad-Din al-Halabi al-Shafi'i. Vile vile utayapata maneno haya kwenye Tadhkiratul Khawas ya Asibt ibn al-Jawzi al-Hanafi. Utayapata vile vile kwenye kitabu kinachoitwa Nadhmu Duraru Simtain Lizurnudi al-Hanafi. Utayapata vile vile maneno haya kwenye kitabu kinachoitwa Al-Fusulul Muhimma cha mwanawazuoni mkubwa wa Kisunna Ibn Sabbagh al-Maliki. Lakini utayapata vile vile maneno haya ya kwamba aya hii imemshukia Al-Harthu Ibn Nu'man al-Fihri alipotia shaka uongozi wa Ali baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akaangamizwa, na ikashuka aya hii saala sailun bi'adhabin waqi'. Haya utayapata vile vile kwenye kitabu kinachoitwa Faraidu Simtaini, lakini vile vile Shifau Sudur ya Abi Bakr an-Naqashi, Tafsiru Tha'labi, na vile vile Duatul Hudat ya Al-Huskani Al-Hanafi, Al-Iktifau fi Fadli al-Arba'ati al-Khulafai lilwasabi Ash-Shafi'i, na vitabu vingi, tusipoteze muda. Na anayetaka upana wa vitabu hivi anaweza kurudi kusoma kwenye kitabu kinachoitwa Al-Ghadir cha mwanawazuoni mkubwa Al-Allama Al-Amini, juzuu ya kwanza ukurasa wa 239 mpaka ukurasa wa 267. Baada ya kuyasema hayo, utaona uzito wa jambo la wilaya na jambo la uongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya, sasa tukumbushane yaliyopita. Katika kukumbushana yaliyopita kwenye kikao chetu hiki tumekiita maswali 100 kuhusiana na Ushia. Katika mambo tuliyoyazungumza nyuma ni jambo la Ushia umeanza lini? Huu Ushia tuliokuwa nao mata badaa? Tukapinga maneno yote yanayosema kwamba Ushia ulianza baada ya Mtume, na tukathibitisha kwamba Ushia umeanza kipindi cha Mtume mwenyewe. Na kipindi cha Mtume mambo mawili yamefanyika. Jambo la kwanza ni Mtume kulitamka neno Shia na kulisimika rasmi, lakini Mtume vile vile kuweka misingi ya Ushia, ambayo misingi ya Ushia ni uongozi na usimamizi wa dini na utawala baada ya Mtume sallallahu alayhi wa ali kuondoka duniani. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lakini pia tukanakili hadithi inayosema anta wa shi'atuka fil janna, wewe na mashia wako ni watu wa peponi. Na tukasema hadithi hiyo siyo hadithi mursal, bali ni hadithi ambayo ni muttasil, ni hadithi ambayo sanaduhu musalsal, ni hadithi ambayo ina silsila mpaka kwa Mtume Muhammad. Na tukataja vitabu kama vile Majma'u Zawaid, Kifayatu Talib, Asbabu Nuzul Alwahidi na vinginevyo vimeweza kutaja sanadi na silsila ya hadithi hii. Lakini vile vile tukanakili gurupu la maswahaba kama vile Sayyiduna Ali, Jabir bin Abdullah al-Ansari, Ibn Abbas, Abu Barzah al-Aslami, Ummu Salama, Abu Sa'id al-Khudri, maswahaba wakubwa wa Mtume Muhammad waliopokea hadithi ya kwamba Ali na Shia wake, neno Shia, Ali na Shia wake ndio wenye kufaulu siku ya Kiyama. Na tukasema hadithi hizo ni nyingi na nyinginezo zimepokelewa, wala sio hapa tu kwenye ili swigha la anta wa shi'atuka fil janna. Haya, baada ya kukumbushana huko, sasa tuje kwenye nukta yetu ya tatu, mashia ni ya kina nani? Tukajaribu kunakili taarifu za maulama wakubwa masuni na mashia zinazoonyesha ya kwamba mashia ni wale watu, kwa ibara nyepesi na nzuri, mashia ni wale watu waliouchukua Uislamu, mafunzo ya dini ya Mtume Muhammad baada ya Mtume kuondoka duniani. Mashia hawakuyachukua haya masomo kwa fulani wala kwa fulani, Wala kwa fulani wala kwa fulani, bali wakayachukua kwa nani? Wakayachukua kwa Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi Muhammad. Wakayachukua masomo hayo kutoka kwa Amirul Mu'minin Ali. Man humu Shia? Shia ni akina nani? Kwa hiyo tukaeleza na tunazidi kueleza kwa upana kwamba ni wale waliochukua mafunzo ya dini ya Mtume kutoka kwa Sayyidina Ali baada ya al-Imam Ali kuondoka duniani. Na baada ya Ali wakachukua mafunzo ya Uislamu au ya dini ya Uislamu ya Muhammad kutoka kwa watu wa kizazi cha Mtume Muhammad. Na tukathibitisha kwamba watu hao walikuwepo kutoka kipindi cha Mtume na ndio wapo mpaka leo. Na ndiyo maana utapata neno Shia limetamkwa sio mara moja wala mara mbili kwenye kinywa cha Mtume. Naomba tusome kwa pamoja kitabu kinachoitwa Ar-Rasulu wa Shia kilichokusanywa na Daru Safwa. Ar-Rasulu wa Shia, ukurasa wa 60. Mwenye kitabu hicho anasema unwanu Shi'ati Ali fi kalimati Nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema unwani ya Shia wa Ali katika maneno ya Mtume. Anasema kama ilivyopokewa katika maneno yanayotoka kwenye kinywa cha Mtume, maneno yanayofahamisha ulazima wa kumpenda Ali. Naomba tuende pamoja hapa. Ulazima wa nini? Wa kumpenda Ali na kumfuata Ali na kumfanya kiongozi Ali na kumtii Ali. Na hizo hadithi zinatuongoza kwamba kuto kumpenda Ali na kumchukia Ali ni ishara ya unafiki au ni ishara ya kukosa imani, au ni ishara ya kukosa imani. Na vile vile limepokelewa neno Shia kutoka kwenye kinywa cha Mtume katika riwaya nyingi tofauti ambazo zinategemewa na Waislamu wasiokuwa Mashia, ndugu zetu Ahlus Sunna wal Jamaa, katika vitabu tofauti kama vile Yanabi'ul Mawadda ya Sheikh Suleiman Al-Hanafi. Haya ni maneno ya mwenye kitabu Ash-Shi'atu Ar-Rasulu wash-Shi'a, ukurasa wa 60. Naomba niyasome kwa Kiarabu baada ya kuyatafsiri Kiswahili. Kama warada fi kalimatin min ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi ma tadullu ala luzumi al-hubbi wal-ittiba'i wal-wala'i wat-ta'ati li Ali wa turshidu ila wujudi an-nifaqi aw adami al-imani man kana mubghidan wa muadiyan lahu. Kadhalika waradat anhu fi haqqi shi'ati Ali bilafdh ash-shi'a khasatan عدة روايات في كتب المعتمدة لأهل السنة، نبذة منها هنا عن الأنابيع أيضا. Maneno yanayoonyesha kwamba mashia misingi yao na uhalisia wao unarudi wapi? Unarudi kutoka zama za nani? Zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya, sasa twende kwenye nukta yetu ya nne.
Je, Mtume sallallahu alayhi wa ali kabla ya kuondoka kwake duniani ilikuwa anawaza mustakbal wa hii dini? Ilikuwa anafikiria hali ya Uislamu utakuwaje baada ya yeye kuondoka duniani? Na je, alifanya jambo gani? Alitengeneza labda uongozi ambao ndio utasimama kidete kuhakikisha changamoto zote zitakazotokea katika dini wao wanazidhibiti? Sasa hapa kulikuwa na ihtimali tatu. Ihtimali ya kwanza ni asalbia, ni ihtimali kwamba mtume hakujali. Mtume alikuwa hakujali, alinyamaza kimya, akaacha watu wao wenyewe watafanya mambo yao. Lakini tumethibitisha kwamba hiyo haiwezekani. Yeye mtume mwenyewe alikuwa anasema, mtafikia kipindi nyinyi mtawafuata Mayahudi shibran bishibr, mtawafuata Mayahudi hatua kwa hatua, walau dakhalu juhra dabbin la dakhaltumu, mtafikia mahala Mayahudi wameingia kwenye tundu ya kenge, kwenye tundu ya yuru, mtamfuata Yahudi. Sasa kwa nini mtume asituwekee solution? Anyamaze kimya. Kwa hiyo ihtimal ya asalbia ya kwamba mtume hakujali ni ihtimali ni batili. Ihtimali ya pili ni atafwidhu lilumma, kwamba mtume amewaachia huu umma uchague uongozi. Lakini tumesema hilo vile vile haliwezekani. Kwa nini? Kwa sababu huu umma kila mtu anacho anachokipenda, si ndivyo eh? Kila mtu ana mapenzi yake eh? Mimi napenda kiongozi wangu awe kwa siku anaswali kwa uchache rakaa 100, ni mcha Mungu kuliko watu wote. Mwingine la, yeye anapenda tukumuona kiongozi ni mtu mmoja mjanja, mwerevu eh? Mwingine anapenda kiongozi ambaye atahakikisha watu wanakula wanashiba, ndivyo sivyo eh? Mwalimu Nyerere kwenye utawala wake yeye alikuwa akipambana kuhakikisha kwamba Watanzania wanajitegemea, ndivyo sivyo eh? Akaja na siasa yake ya ujamaa na kujitegemea, si ndio eh? Akaja Mzee Mwinyi, Mungu amrehemu. Mzee Mwinyi akachana na habari ya kujitegemea, akaja na ruhusa, si ndio eh? Akaja na ruhusa, akaitwa mzee nani? Akaitwa mzee wa ruhusa. Nakumbuka kipindi kile hata sabuni ya kuogea ilikuwa ni changamoto. Ilikuwa mjazaliwa nyote hapa. Hata sabuni ya kuogea ilikuwa na sisi tulikuwa tunaishi Tanga huko mipakani, ulikuwa ukienda Kenya ukinunua sabuni ya kuogea ukija unakamatwa. Sabuni yetu ilikuwa Tanzania inaitwa Gardenia, sijui Gardenia, sijui Gardenia. Na pia ilikuwa inapatikana. Ala kula hal, pointi yangu muhimu ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ali, jambo la uongozi haliwezi kuwaachia watu, kwa sababu watu kila mmoja ana mapenzi yake. Alikuja Magufuli hapa, Magufuli akapambana kuhakikisha barabara, madaraja, sijui ma flyover, si ndivyo eh? Akaja na maneno yake mwenyewe akasema hapa nini? Hapa kazi tu. Yaani kila mtu ana upendo wake. Na kuna watu walimpenda hawajampenda. Walimpenda sana mpaka watu wamekufa alipokufa, ndivyo sivyo? Lakini kuna waliomchukia hawakuwepo. Yuko Mchaga mmoja anasema, Mchaga mmoja aliwahi kusema, asema huyu mzee anatubatiza kwa damu sasa. Anatubatiza Damu. Unaona Yesu alibatiza kwa maji, amebatiza kwa damu. Ala kulli hal, the main point is kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ali jambo la uongozi hawezi kuliachia watu, kwa sababu watu kila mmoja ana mapenzi yake. Na uongozi baada ya mtume maana yake nini? Ni kurithi kiti cha Mtume Muhammad. Khalifa baada ya mtume maana yake ndiyo mtu Waislamu wanarejea kwake kama walivyokuwa maswahaba wakirejea kwa mtume. Maswahaba walikuwa hawajui maana ya jambo, wanarudi kwa nani? Ha? Wanarudi kwa mtume. Hawajaelewa jambo, wanarudi kwa mtume. Ndiyo maana ya mrithi wa kiti cha mtume. Kwa hiyo haiwezekani mtu kama huyu achaguliwe na watu. Sasa inabakia ihtimali ya tatu ya leo. Ihtimali gani? Annasu wataayin, nasi na kuainisha, yani kuta maneno ya waziwazi ya mtume na mtume kuainisha kwamba la, mtume sallallahu alayhi wa ali hakuondoka duniani ila aliainisha mtu wake, alichagua mtu wake atakayekaa kwenye kiti chake, mtu aliyekuwa na sifa kama za kwake, vigezo kama vya kwake. Na ihtimali hii ndiyo ya kisawasawa, baada ya kuthibitisha kwamba ihtimali ya kwanza si sawa na ihtimali ya pili vile vile si sawa. Si kweli kwamba mtume alikuwa hana habari na huu umma. Si kweli kwamba mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam jambo la uongozi aliwaachia watu, akasema jambo la utawala liwe ni shura, alafu yeye mtume asiielezee shura hiyo. Je, shura hiyo ni ya kina nani? Ni ahlul hilli wal aqdi, wazee wenye mji. Shura hiyo ni ya kina nani? Ni watu wote. Shura hiyo je, ni shura ya siri? Ni shura kwa system gani? Kwa kupiga kura? Na kura gani? Kura za kunyanyua mikono au kura za siri? Sasa shura hiyo mtume mbona hajaielezea? Qur'ani nayo imeigusia mara mbili. Imeigusia kwenye Ali Imran 159, washawiruhum fil amri, washauri katika jambo. Masala ya qiyada na umma baada ya mtume wanashauriwa watu, hususan qiyada ruhiya, sio uongozi tu wa mambo ya kijamii, la, masala ya kiroho. Mungu akaligusia tena jambo la shura 38, wa amruhum shura bainahum, jambo lao ni shura. Mbona halina maelezo? Lakini tukakueleza jana kwamba shura haikufanyika. Khalifa wa kwanza hakuchaguliwa kwa shura, na wala yeye mwenyewe hajaifanyia kazi shura, kwa sababu yeye ndiyo alimuainisha khalifa wa pili. Khalifa wa pili naye yeye mwenyewe hakuifanyia kazi shura, hakuja kwa shura, na yeye mwenyewe pia hakuifanyia kazi shura. Na mwenyewe maneno yake maarufu kama alivyonakili jana, alivyokuwa akisema mara zote katika uhai wake khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab, law adrakani ahadu rajulaini laja'altu hadha al-amra ilayhi, Lau mmoja kati ya watu wawili wangekuwa wako hai, mmojawapo ningemfanya kuwa khalifa watatu. La ja'altu hadha al-amra ilayhi wala wathaqtu bi, na ningemuamini. Ni nani ya Sayyidina Umar? Umar anasema Salimu maula Abi Hudhaifa wa Abi Ubaida ibn al-Jarrah. Anasema hao kati ya mmoja wao angekuwa hai. Na anasema mwisho, walau kana Salimu hayyan ma ja'altuha shura, na lau angekuwa Salim yuko hai nisingetengeneza ile shura ya watu sita. Na shura ya watu sita tumesema kwa uhakika si shura, ilikuwa ni kumpeleka khalifa watatu Uthman ibn Affan kwenye utawala. Kwa hiyo shura haikufanyika, haina mipaka, haielezeki. Na baada ya makhalifa waongofu kikaja kipindi cha Bani Umayya, hakukuwepo shura. Na baada kipindi cha Bani Umayya kikaja kipindi cha Bani al-Abbas, hakukuwepo kitu kinachoitwa shura. Baada ya kipindi cha Bani al-Abbas kikaja kipindi cha Mamalik, hakukuwa na shura. Na mwisho kikaja kipindi cha Al-Khilafa, Ottoman Empire, mpaka juzi ikaanguka, hakukuwa na shura. Kwa hiyo imebakia ihtimali ya tatu, annasu wat-ta'yin, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali aliainisha nani kiongozi na nani marja na nani wa kurudi katika masala ya dini baada ya yeye Mtume sallallahu alayhi wa ali kuondoka duniani. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, mbona mwajitia kamnazo? Mbona mwajitia? Mbona hadithi zimejaa zinazoonyesha kwamba Mtume alichagua kiongozi? Hivi hadithi ya vizito viwili ina shaka? Mbona twajitia kamnazo? Hadithi ya vizito viwili inayotamka wazi wazi, hakika mimi ninawaachilieni vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na kitabu cha Mwenyezi Mungu na kizazi changu Ahlul Bait, mkikamatana nao hamtopotea milele. Na Mtume mwenyewe akawatafsiri hao Ahlul Bait, akasema maneno yake maarufu yaliyothibiti kwenye Bukhari na vitabu vingine, al-a'immatu min ba'di 12, maimamu baada yangu ni 12. Al-khulafa'u min ba'di 12, makhalifa baada yangu ni 12. Al-awsiya'u min ba'di 12, mawasi baada yangu ni 12. Kulluhum min Quraish. Na Mtume akawataja kwa majina hawa, itratuhu wa itrati ahla baiti. Wa kwanza wao Amirul Mu'minin Ali, wa pili wao Hasanul Mujtaba, wa tatu wao Husainu Shahid bi Karbala, wanne wao Zainul Abidina Ali, watano wao Al-Baqiru Muhammad, wa sita wao As-Sadiqu Jaafar, wa saba wao Al-Kadhimu Musa, wanane wao Ar-Ridha Ali, wa tisa wao Al-Jawadu Muhammad, wa kumi wao Al-Hadi Ali, wa 11 wao Al-Hasanu Zakiyu Al-Askari, wa 12 wao Muhammad ibn al-Hasan Al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Kwa hivyo tunafikia natija Kwamba Mtume hakuwa na habari na mustakbali wa umma huu. Haya maneno si sawa, hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Mtume vipi aliangalia mustakbali wa umma? Jawabu ni kwamba masala ya shura ni masala hayajathibiti. Linabakia jambo la tatu kwamba Mtume sallallahu alayhi wa aliainisha na kubainisha na kutamka uongozi wa wazi wazi baada yake yeye na wale watakaokuja baada yake yeye. Mpaka hapa tutakuwa tumekamilisha maswali 27 katika mlolongo wa maswali 100 yanayohusu Ushia, na mpaka hapa tutakuwa tumekamilisha marhala ya kwanza. Ushia umepita katika marhala, katika steji, katika vituo, katika hatua, kama anavyopita mwanadamu katika hatua, kama zilivyopita madhehebu jingine katika hatua. Hatua ya kwanza ya Ushia, malengo mawili yamekamilika. Lengo la kwanza ni Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa ale kulitamka neno Shia mbele za maswahaba wake, lakini na kupatikana gurupu la maswahaba wa Mtume wakiitwa Shi'atu Ali. Lakini kazi ya pili ni kuweka misingi ya Ushia ambayo ni uongozi baada ya Mtume sallallahu alayhi wa ale kuondoka duniani. Mungu akitupa taufik, tutaondoka tena kwenye marhala ya pili ya Ushia ambayo tumeyaita marhalatu tajsidi wa tatbiq. Yani stage sasa Ushia upo kivitendo, kiuhalisia, kiutendaji, kinadharia, umekamilika katika nyanja zote. Lakini tufunge hichi kikao chetu cha leo kwa maneno au kwa hadithi aliyoipokea Muhammad ibn al-Hanafiya. Muhammad ibn al-Hanafiya ni mtoto wa al-Imamu Ali, lakini sio mtoto aliyezaliwa ni Fatima Zahra. Baada ya Fatima kufariki, Mtume akaoa wake tofauti. Katika wake aliyowaoa ni mama yake Muhammad ibn al-Hanafiya. Muhammad ibn al-Hanafiya anapokea, anasema kutoka kwa baba yake, anasema siku moja nilikuwa nimelala, ghafla akaingia Mtume. Ali anasema ghafla akaingia Mtume, mimi nimejinyoosha, Mtume akaniangalia akanitikisa kwa mguu akamtikisa kwa mguu. Mtu na mpendwa wake. Watu mkwashapendana basi, vyovyote unaweza ukamtikisa mtu hata kwa mguu, raha. Na ndio maana mwenyewe Ali alipokuwa amelala mchangani, Mtume akaja akamwambia, we Aba Turabi we, kama ninavyoitwa hapa, we kichwa. Yani ishara ya upendo, si ndio bwana? Kwani hapa mtu nikimuita kichwa anakasirika? Hapana, kwa sababu nawapendeni. Hasa ndio hivyo Mtume Muhammad Ali amelala mchanga, kum ya Aba Turab, baba mchanga, nyanyuka baba mchanga. Kumenzana nkunono bwana, kumenzana nkunono. Naomba salawatu kwa hiyo. Akamwambia simama harakani, akantikisa kwa mguu wake. Alafu akasemaje? Akamwambia nyanyuka, Mungu akulinde kwa baba na mama. Anamwambia Jibrili, ha! Jibrili ameingia muda si mrefu akaniambia hivi, nipe masikio. Kumenzana nkunono.
Akamwambia mpe habari za furaha huyu, anamwishiria Ali, kwamba Mwenyezi Mungu amewafanya maimamu kutoka kwenye kizazi chake. Mpe habari za furaha huyu kwamba Mwenyezi Mungu maimamu na viongozi baada yangu wanatoka mgongoni kwake, na kwamba Mwenyezi Mungu amemsamehe yeye na watoto wake wali shiatihi. Ngoja usipige salawatu, ngoja nirudie tena. Wali shiatihi. Mbona una haraka? Usipige salawatu. Wali shiatihi, na shia wake. Kumenzana nkunono. Wali shiatihi, na wafuasi wake na wanaompenda, na kwamba mwenye kumpinga huyu na akamnyang'anya haki yake anakwenda motoni. Sasa naomba hadithi hii niisome kwa Kiarabu fasaha. Muhammad ibn al-Hanafiya an abihi Ali qal inni lanaimun yawma idh dakhala rasulullah, rasulu fa'il, fanadhara ilayya wa harrakani birijli. Ha? Jaru na majrur, ndio ha? Wa harrakani birijli wa qal qum yufdi bika abi wa ummi fa inna Jibrail, ha? Ismu inna hiyo, si ndio ha? Atani faqala li bashir hadha, bashir hadha bi anna Allah ja'ala al-a'immata min sulbihi wa anna Allah la ghafara lahu, au wa anna Allah ghafara lahu walidhurriyatihi walishiatihi. Usifanye haraka. Walishiatihi, naomba mara ya tatu. Walishiatihi walimuhibbihi wa anna man ta'ana alayhi wa bakhasa haqqa fahuwa fi nnari. Mpaka hapa kwa kifupi tutakuwa tumekamilisha nukta zetu tano za swali letu la 27. Kwanza, ayatul adhab, Maariji 1-2, saala sailun biadhabin waqi'. Tumethibitisha kwa vitabu vya Waislamu kwamba ni adhabu iliyomshukia mtu aliyepinga utawala wa Ali baada ya Mtume. Pili, tumeonyesha ya kwamba Ushia umeanza kipindi cha Mtume mwenyewe na walipatikana maswahaba kipindi cha Mtume wakijulikana kwamba ni Shia, ni Shiatu Ali. Jambo la tatu, tumekubaliana kwamba Ushia ukiuangalia kwa makini ni muendelezo tu wa Uislamu ule ule wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini tumethibitisha vile vile kwamba kuhusiana na mustakbal wa Uislamu Mtume hakunyamaza kimya, wala Mtume hakusema watu wafanye shura kwenye jambo la uongozi baada yake, bali Mtume ameainisha uongozi na utawala baada yake. Lakini tumeona hadithi ya Muhammad ibn al-Hanafiya inavyotamka neno Shia na kwamba mashia au wafuasi wa Ali ni watu maalum, ni watu specially. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Tub alayna ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Ma'a salawati thalatha marrati ala hubbi zahra bi'a'la aswatikum.